Sasa tuangazie habari kutoka jijini Arusha. Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Kaskazini Kati Arusha imeadhimisha siku ya hedhi duniani, huku jamii ikitakiwa kuvunja ukimya kwa kupaza sauti itakayoondoa usiri utakaomwezesha mwanamke kuwa na mazingira bora ya kumwezesha kuwa salama. Tupate taarifa kamili.
Maadhimisho hayo yamefanyika kwa kutembelea shule mbalimbali kutoa elimu, ikiwemo shule sekondari ya KKKT Dayosisi ya Meru, Alianga Masai Girls Secondary School na Sinoni Secondary School na kushirikisha zaidi ya wanafunzi 2000. Akizungumza wakati wa maadhimisho hayo, katibu wa idara ya jinsia Dayosisi ya Kaskazini Kati Luhekelo Sanga amesema kuwa jamii inalazimika kuondokana na mila na desturi za usiri kuhusu hedhi na kuanza kuwa wazi ili kuweka mazingira salama kwa kipindi chote.
Kitu ambacho kimejengeka kwa watoto na hasa kwa jamii pia, ilikuwa inajulikana msichana anapopata siku zake ni kama mkosi, ni kama laana, ni kama hakubaliki pia kwenye jamii. Lakini tukumbuke aliyeanzisha kazi hii nzuri na uumbaji huu mzuri ni Mungu mwenyewe. Hivyo wazazi tuna nafasi kubwa ya kumsaidia mtoto wa kike, lakini pia kumsaidia mtoto wa kiume kufahamu hiyo hali kwamba ni ya kawaida, ili kuondoa ile tabia ya kuchekwa, kudhalilishwa na wakati mwingine hata kumpelekea mtoto wa kike kutokujiamini. Kwa hiyo natoa wito kwa wazazi kuongea kwa uwazi na kuwaelimisha vijana wetu, kwa sababu mabadiliko ni makubwa. Usipende jirani au shangazi au bibi akaongee naye.
Aidha, ametoa wito kwa kanisa pamoja na taasisi na viongozi wa dini kuwawezesha wanawake hasa wasichana kupata vifaa vya kutumia wakati wote wa hedhi kwa utaratibu na kwenye maeneo maalumu.
Mazingira rafiki ya kumfanya mtoto wa kike au mama pia kuhudhuria kwenye ibada, na hata sisi kama idara tumeanza kuwafundisha wachungaji kuwa na vyumba maalum kwa ajili ya wasichana na wamama pia kubadilisha wakati wanapofikia kwenye vipindi vyao vya hedhi, isiwe sababu ya wao kushindwa kuhudhuria ibada au vipindi mbalimbali katikati ya wiki kwa sababu ya kuhofu mazingira.
Msimamizi wa mradi wa hedhi salama chini ya idara ya jinsia Dayosisi ya Kaskazini Kati, Belinda Freedom, amesema kupitia mafunzo waliotoa yatawasaidia wasichana kuwa na ujasiri na wataendelea kushirikiana na serikali katika kuelimisha jamii juu ya mila potofu na kuweka mazingira wezeshi kwa wasichana na wanawake wakati wa hedhi.
Kama na hayo tukawafundisha pia watoto wa kiume wa kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa habari nzima ya hedhi salama, wao wakiwa kama chachu ya maendeleo kwa kipindi hichi cha hedhi kwa watoto wa kike ili waweze kuwasaidia. Lakini tukitoa elimu zaidi kwa watoto wa kike ili waweze kufurahia hedhi yao, ili waweze kuboresha mazingira zaidi wakiwa sambamba na watoto wa kiume katika ile eneo.
Mmoja wa mzazi mkazi wa kwa mrefu Arusha ameomba serikali kuliangalia suala hilo, kwani ni moja kati ya changamoto inayokwamisha baadhi ya wasichana kutimiza ndoto zao, huku baadhi ya wanafunzi walioshiriki kwenye maadhimisho hayo wamesema mafunzo waliyoyapata yamewawezesha kupata ujasiri na kujiamini siku zote za hedhi, tofauti na hapo awali walipokuwa wanaona aibu.
Kuna watoto wasiokuwa na uwezo, wako kwenye hali duni ya maisha, hawawezi kupata pedi kwa wakati. Naiomba serikali iwasaidie, wakumbuke na watoto wa vijijini na watoto yatima na watoto wa mtaani.
Tukisema hedhi salama tunamaanisha iwe comfortable kwa serikali, iwe comfortable kwa mwanafunzi kwenye serikali, familia na hata shuleni. Yani iwe inamwezesha mwanafunzi msichana kuwa na mazingira salama.
Hii elimu iliyokuja kutolewa hapa, wazazi hawana muda kukaa na watoto wa kike kuongea nacho hichi kitu, lakini sisi tumepata fursa hii ya kuja kutembelewa, kufundishwa, kuelimishwa. Kwa hiyo tunashukuru sana kanisa la KKKT Tanzania Dayosisi ya Kaskazini Kati.
Sisi tunashukuru sana kwa hii elimu tuliyopatiwa, kwa sababu sio wote walikuwa wanafahamu juu ya hiki kitu, ila baada ya sisi kufundishwa tutaweza pia kuwafundisha wadogo zetu majumbani jinsi ya kukaa na kujikinga vizuri.